Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Habari kubwa ambayo tunayo katika siku hii ya leo ni habari ambayo inamhusu Fiston Kalala Mayele, mchezaji ambaye anaitumikia mpaka sasa hivi klabu ya Piramidi, yaani baada ya kuachana na wananchi akawa ameenda kujiunga na Piramidi. Sasa habari ambayo tunayo ni kuhusiana yeye kuweza kuwaomba msamaha klabu ya Young African. Amewaomba msamaha uongozi wa Yanga, lakini pia mashabiki wa Yanga. Ametuma salamu hizo huku akiomba msamaha kabisa, akihitaji maisha yaendelee kama yalivyokuwa zamani. Na hii ni baada ya kuona kabisa kwamba amefanya makosa kabisa. Kuna baadhi ya viongozi ambao ameweza kuwakosea hata mashabiki, na hii ni kutoka na yale maneno ambayo alikuwa anaandika katika Instagram yake. Haya ni maneno ambayo aliweza kuwakosea kabisa uongozi wa Yanga pamoja na mashabiki wa Yanga. Yeye alichoamua kufanya ni kutuma salamu za kuomba msamaha, lakini mtu ambaye alimtumia moja kwa moja ni Ali Kamwe ili aweze kumwombea msamaha kwa viongozi wengine wote hao wa Yanga ambao wanamiliki klabu hiyo. Tunaona Mayele mpaka sasa hivi yupo katika timu ya Piramidi, lakini sasa hivi ni mchezaji wa kawaida tu, sio kama yule wa zamani, wala hatishi, sio kama Simba anaitisha. Sasa hivi Mayele amekuwa ni mchezaji wa kawaida. Tunaona katika mechi ya Piramidi dhidi ya TP Mazembe waliambulia kuchapwa kichapo cha aibu cha mabao 3-0, ambapo Mayele naye katika mechi hiyo alikuwepo, lakini Mayele alikuwa haonekani kabisa, mpaka utizame kwa makini ndipo utamwona Mayele. Yaani Mayele sasa hivi amepotea. Ndo hata katika mechi hiyo ya TP Mazembe dhidi ya Piramidi Mayele alikuwa haonekani kabisa. Kila alipokuwa anapata nafasi alikuwa anapambana apate nafasi aweze kuzitikisa nyavu, lakini alishindwa. Yaani kiwango chake kimeendelea kuisha kabisa, na ndio maana hatimaye akawa anaongea kwamba ametumiwa majini ili kiwango chake kiishe, ametumiwa majini na uongozi wa Yanga ili arejee Yanga, kiwango chake kimeisha sasa hivi. Haya ni maneno tu ambayo alikuwa anaongeleka, lakini hamna ukweli wowote. Lakini yeye kipaji chake kama yeye kimeisha kabisa. Kwa hiyo hapo katika timu ya Piramidi siku yoyote wala muda wote haijulikani ni lini anaweza katimliwa, maana mpaka sasa hivi kiwango chake ni cha kawaida. Na lengo la Piramidi kumsajili Fiston Kalala Mayele, walimsajili ili aweze kutoa mchango mkubwa sana katika klabu yao, ili aweze kuisaidia kuifanya klabu hiyo ipate ubingwa barani Afrika. Maana lengo la kumsajili ndo hilo tu, hamna lingine. Lakini hata walipomsajili Mayele alikuwa na kiwango kizuri tu, alikuwa anacheza vizuri, akipata nafasi anafunga, na bado staili yake ilikuwa ndo ile ile ya kutetema, hakuwahi kubadilisha kamwe. Hata Waarabu tunaona walikuwa wanaiga kutoka kwake, akitetema tu na wao wanatetema kama kawaida alivyokuwa akitetema huku Tanzania, ambapo mpaka tunaona aliziteka hisia za walio viongozi wengi wakubwa, nao walikuwa wakifanya mambo yao wanatetema. Kwa hiyo hata huko Piramidi aliziteka hisia za walio wengi, walikuwa wanatetema, akifunga goli anakimbia kama kawaida, anatetemesha, na Waarabu nao wakawa wanatetemesha. Lakini hatimaye ameendelea kuwa mchezaji tu wa kawaida. Tunaona amekuwa akipata nafasi mara moja moja ya kucheza, wakati mwingine amekuwa hapangi kwenye kikosi, wakati mwingine amekuwa akitokea benchi, na hizi zinaweza kuwa ni sababu ambazo pekee zimeweza kumfanya yeye kiwango chake kiweze kushuka, kiweze kuwa ni cha kawaida kabisa, tofauti na hapo mwanzo. Maana mwanzo alikuwa ni bonge la mchezaji, alikuwa ni mchezaji anayefanya kazi kubwa sana anapokuwa uwanjani. Anapokuwa uwanjani anatambua ni kipi ambacho anatakiwa kufanya, ni kipi ambacho anatakiwa kufanya ili aweze kuwafurahisha uongozi wa timu hiyo ambayo imeweza kumsajili. Maana yeye aliamua kuachana na wananchi baada ya kusema kwamba yeye pesa ambao wanamlipa ni ndogo. Alikuwa anaipenda klabu ya Yanga, lakini akaamua kuachana nayo huku akidai kwamba pesa wanaomlipa ni ndogo. Lakini kwa sababu Piramidi wamekuja na donge kubwa, wamekuja na dau kubwa, wamekuja na pesa nyingi mno za kumlipa yeye, hatimaye akaridhika na kuachana na wananchi Yanga na kwenda kujiunga na Piramidi, timu ya Waarabu. Waarabu kwenye upande wa pesa huwaga hawana shida kiukweli, pesa wanazo, lakini wana tabia moja tu, wakishamchukua mchezaji kama ngozi nyeusi akiwa na kiwango kikubwa akienda huko anaenda tu kupotea, haendelei kuwa bora zaidi, anaenda kupotea, kipaji chake kinaenda kuisha. Ndo hayo yaliyomkuta Luis Jose Miquissone wakati anatoka katika upande wa klabu ya Simba. Alikuwa ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, kipaji kikubwa, kipaji cha kimataifa. Alipoenda kule hatimaye akaanza kuwa anakalishwa benchi, akawa hapati nafasi, ndo matokeo yake kipaji naye akawa amekiua, na hatimaye tunaona hata mpaka anajirudi katika klabu ya Simba Sports Club, amerudi akiwa ni mchezaji wa kawaida kabisa, ni mchezaji ambaye alikuwa amenenepa, kiwango kimeshuka, sio kama cha zamani. Mpaka sasa hivi bado anazidi kujitafuta, ndio maana hata kocha Benchika amekuwa hamchezeshi mara kwa mara, amekuwa akipata nafasi mara chache chache, na akipata nafasi anakuwa ametokea bench mara chache chache tu, anaweza kupata mechi ya kwanza, lakini mara nyingi amekuwa hapati nafasi kabisa.
Na hii ni kutokana na kiwango chake ni cha kawaida, ndio maana kiwango chake kikawa kimeshuka kabisa, kwa sababu alikuwa hapati nafasi mara kwa mara. Uarabu kwao ndo kawaida yao. Kwa hiyo hata Mayele wakati anacheza katika klabu ya wananchi Yanga, tunaona Yanga waliingia katika hatua za kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika. Tunaona kazi kubwa ambayo alikuwa anaifanya, alichaguliwa kuwa mchezaji bora. Tunaona pia alipata kiatu kwenye upande wa kuwania kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika, lakini pia akaifanya Yanga ikafika katika hatua ya robo ya nusu fainali, licha ya kwamba hakufanikiwa kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika, lakini waliishia kutoa tu medali za kimataifa. Yote haya na juhudi kubwa sana hizo alizifanya Fiston Kalala Mayele, hasa katika yale magoli ambayo alikuwa anayafunga. Yeye alikuwa anaamua mechi na pia wanapata alama tatu, anazidi kusonga hatua baada ya hatua. Lakini ndio hivyo, wakati kumbe anafanya hivyo, Piramidi ilikuwa inamtazama mara mbili mara mbili, ikiwa inatamani sana kuweza kumsajili mchezaji huyu, na akiwa anaamini kwamba akimpata basi Yanga itafika katika hatua kubwa, lakini pia itapata ubingwa. Lakini hatimaye ndio hivyo, ndio hicho ambacho kimeweza kutokea. Sasa hivi amekuwa ni mchezaji wa kawaida baada ya kiwango chake kupungua, kushuka kabisa. Mayele sasa hivi mpaka aanze kujitafuta tena kufanya mazoezi, lakini sababu kubwa ya yeye kiwango kushuka ni Piramidi wenyewe kutokumpa nafasi mara kwa mara, maana mara nyingi amekuwa hawamchezeshi, anatokea tu bench na wakati mwingine amekuwa hapati nafasi kabisa. Hizi zote ni sababu ambazo zimeweza kufanya kiwango chake kiweze kushuka. Mayele utampenda akipata nafasi, kama mechi ikiwa inaanza na yeye basi aanze, maana yeye ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kusoma mchezo na kuweza kuamua matokeo. Mayele sio mzuri akitokea benchi, Mayele ni mzuri aanze mechi inapoenda kuanza. Yeye ana uwezo wa kusoma mchezo, lakini pia akaweza kuamua matokeo. Lakini Mayele ukimtoa ukimuingiza katika kipindi cha pili, basi unakuwa umempa wakati mgumu. Tunaona hata katika upande wa klabu ya Yanga, hata alipokuwa akicheza, alipokuwa anapewa nafasi ya kuingia kipindi cha pili, akitokea benchi alikuwa hapati ushindi, alikuwa hafungi, alikuwa anapambana, lakini hakuna alichokuwa anakifanya. Lakini Mayele ni mzuri sana anapoenda kuanza mechi, anapoanza na yeye aanze, ndio utampenda Mayele kwa sababu ana ule uwezo wa kuweza kuforce mchezo ili aweze kuamua matokeo. Anaweza kutoka na mpira katikati ya uwanja akakimbia na kijiji wachezaji watatu mpaka wanne, akakimbia nao mpaka akawaacha na akafika katika eneo la box na akafunga. Hata akiwa katikati ya uwanja, akiwa anakaribia katika maeneo ya box anaweza kufunga goli hata akiwa mbali. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa na kiwango cha hali ya juu, ubunifu wa hali ya juu mkubwa kabisa. Alikuwa anapendeza sana pale ambapo anacheza mechi inapoenda kuanza naye akaanza. Alikuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuamua mechi na kuweza kushinda, lakini ndio sasa hivi kiwango kimezidi kushuka, kimezidi kudolola. Lakini uongozi wa Piramidi walikuwa wakizungumza, wameonekana wakizungumza kabisa kuhusiana na Fiston Kalala Mayele, jinsi ambavyo amezidi kuwa mchezaji wa kawaida kabisa, huku akizungumza kabisa kuhusiana na huyu Mayele. Kwa hiyo kuna uwezekano kabisa muda wote Mayele kibarua kikaota nyasi akaenda kuachana na Piramidi. Je, swali ni kwamba ikiwa atachana na Piramidi, mkataba utafutwa au utakuwaje? Au atavunja mkataba? Maana amesainiwa mkataba hapo, lakini itakuwaje? Atavunja mkataba au itakuwaje? Lakini pia Yanga alikuwa anamkubali sana, walikuwa wanampenda sana, lakini yeye ndio ameweza kutuma salamu hizo kwa uongozi wa Yanga kuwa anaomba aweze kurudi tena katika klabu hiyo ya Yanga, aendelee kufanya kama alivyokuwa anafanya zamani. Ametuma salamu hizo salamu zenyewe alizozituma ametuma kupitia kwa Ali Kamwe. Ali Kamwe ambapo yeye atazifikisha taarifa hizi kwa upande wa engineer rais wa Yanga, lakini pia ataenda kwa viongozi wengine pia atawafikishia salamu hizi za Mayele ambaye ameweza kuomba kurudi Yanga. Mayele anatambua sana thamani ya Yanga, anatambua sana thamani ya Yanga na mchango wao, jinsi ambavyo waliweza kumsupport Mayele katika timu hiyo mpaka kufikia Mayele anakuwa mchezaji brand kubwa barani Afrika, mchezaji ambaye alikuwa anafuatiliwa sana. Kwa hiyo anatambua na anakumbuka mchango mkubwa wa Yanga ambao waliofanya sana kwa upande wa Mayele, kwa sababu hata Mayele wakati anajiunga na Yanga alikuwa ni mchezaji wa kawaida, kiwango chake kilikuwa ni cha kawaida, lakini hatimaye kadri alivyoendelea kucheza katika timu hiyo kiwango ndio kikazidi kuwa kikubwa, kikazidi kuwa kikubwa sana. Ndio maana ameweza kufanya hivyo, kuweza kutuma salamu zake kwamba anaomba kuweza kurudi Yanga, maana mpaka sasa hivi anajua kabisa muda wote kinaweza kikanuka, na ikiwa atafukuzwa itakuwaje, na ana familia kubwa, inahitaji apate sehemu nzuri ambaye ataweza kuishi vizuri na kuendelea kucheza mpira kama kawaida. Kwa hiyo ametuma salamu zake hizo akiamini kabisa Yanga wataweza kumpokea. Salamu hizo ametuma kupitia kwa Ali Kamwe ili aweze kufikishia uongozi mzima wa klabu ya Yanga. Unadhani kwa nini Mayele hajaomba kwenda Simba au kwenda timu nyingine? Na ni kwa nini ameweza kuomba tu kwenda Yanga? Kwa sababu anatambua mchango wa Yanga. Anatambua Yanga ni timu kubwa, ni timu ambayo mpaka sasa hivi katika timu ambazo zinafanya vizuri kwenye upande wa kombe la mabingwa barani Afrika ni klabu ya Yanga. Yanga ni timu ambayo inafuatiliwa sana sasa hivi barani Afrika kwa jinsi ambavyo inajituma. Ukiangalia ushindi ambao iliweza kushinda hapo katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya CR Belouizdad, kiukweli ni historia kubwa na ilifanya Yanga kitu kikubwa sana, kikubwa sana ambacho hakiwezi Sahaulika kwa kipigo kile ambacho Yanga walikifanya. Lazima klabu hii iendelee kufuatiliwa sana barani Afrika kwa jinsi ambavyo inajituma, kwa jinsi ambavyo inawapelekea moto, iliwapelekea moto kweli wa nguvu CR Belouizdad katika dimba la Benjamin Mkapa, magoli 4-0. Ni historia kubwa kabisa. Mpaka sasa hivi Yanga wamefunga safari yao, wameshakwenda huko Misri kwa ajili ya kwenda kujiandaa kwa kabili Al Ahly, mabingwa watetezi huko Misri, wakiamini kuwa tena huko wataenda kuchuma alama tatu za kibabe kabisa kutoka kwa mabingwa hao watetezi kabisa. Kwa hiyo Mayele pia hata Yanga anapokuwa anacheza katika timu mbalimbali za barani Afrika kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, Mayele naye huwa anatizama na huwa anaangalia kabisa kwamba da, nimetoka katika upande wa klabu yangu ambayo ilikuwa inanipenda Yanga, lakini sasa hivi naona hata nafasi yangu haipo. Ukiangalia nafasi ya ushambuliaji kuna Guide yupo, lakini ukiangalia katika nafasi zingine hizi za mawinga, ukiangalia kuna Pacome ambaye anazidi kuwasha moto. Yaani bado kuna wachezaji ambao wanafanya kazi kubwa, hakuna pengo kubwa kiasi hicho. Yanga wana ushirikiano mpaka sasa hivi tunaona wanakuwa wanashinda. Ukiangalia kwa upande wa Yanga mpaka sasa hivi kwenye upande wa kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika wapo nafasi ya pili na wanafanya vizuri sana kwenye upande wa kundi lao. Lakini pia ukija kwenye upande wa ligi kuu ya NBC Premier League, wao ndio bado wanaongoza ligi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hata Mayele akiangalia mara mbili mara tatu anaona kabisa pengo lake halipo, nafasi yake haipo. Kwa hiyo ana force, ndio maana ameomba msamaha, ametuma salamu zake aweze kupata nafasi katika upande wa klabu ya Yanga, lakini mpaka sasa hivi yeye akiangalia haoni nafasi yake kabisa, na ikiwa atakuja atafanikiwa kujiunga tena na wananchi Yanga, nadhani kweli Mayele atafanikiwa kweli kuzitikisa tena nyavu? Sijui kama atafanikiwa au hawezi kufanikiwa. Yaani itabidi astrago kweli kweli, afanye mazoezi ya nguvu ili aweze kurudi kwenye hali yake na ubora wake wa siku zote kama alivyokuwa zamani, maana itabidi atumie nguvu nyingi za kufanya mazoezi. Lakini unadhani kweli ataweza kumshawishi Gamondi ili awe anapata nafasi? Maana Gamondi humchezesha mchezaji ambaye anamuona kabisa huyu ana kitu, huyu ana kitu ambacho huwa anakifanya uwanjani. Lakini sasa hivi Mayele bado hashawishi kabisa, bado amekuwa ni mchezaji wa kawaida, bado hashawishi. Hata kocha wa Piramidi bado Mayele amekuwa hamshawishi, ndio maana mara nyingi amekuwa hapati nafasi zaidi, amekuwa anakaa benchi na wakati mwingine kabisa amekuwa akitokea benchi tu, amekuwa hapati nafasi mara kwa mara. Kwa hiyo bado hamshawishi sasa hivi kocha wa Piramidi. Lakini hata kwa upande wa Yanga, ikiwa Mayele atafanikiwa kule kujiunga tena na wananchi kwa mara ya pili tena, hatujui kama atakuwa anapata nafasi mara kwa mara, hatujui. Maana Gamondi yeye kama kawaida yake ndio hivyo, tunaona hata wachezaji wengine amekuwa hawachezeshi kwa sababu bado hawajamshawishi, lakini akishaona mchezaji huyu ana kitu anakuwa anamchezesha kila mara katika mechi tofauti tofauti. Kwa hiyo hicho ndo Mayele ambacho ameweza kukifanya, lakini Mayele pia amekuja kujiponza zaidi katika mechi ya TP Mazembe dhidi ya Piramidi, mechi yao dhidi ya TP Mazembe kwa kichapo kile ambacho walikipata cha magoli 3-0, yani jinsi ambavyo walifungwa walijitia aibu kubwa sana, lakini hicho pia ndicho ambacho kiliweza kuwaumiza pia hata uongozi wa Piramidi. Mayele yupo, kwa nini hajafanya chochote? Kwa nini hajafunga? Hicho ni kitu ambacho kimeweza kuwaumiza sana uongozi wa Piramidi. Mayele yupo lakini hajafunga dhidi ya TP Mazembe, mechi hiyo ambayo ilichezeka tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2024. Ni kitu ambacho Mayele hicho ambacho kimeweza kutia gumzo sana kwenye upande wa uongozi wa Piramidi kushindwa kuweza kuzitikisa nyavu, na ndio maana hatimaye sasa hivi ameona aanze kuomba msamaha mapema kabisa, kuweza kuziandaa njia mapema kabisa, ili kikinuka huko Piramidi akitimuliwa, basi awe na sehemu ya kwenda kujishikiza, kwa sababu hawezi kwenda huko Kongo. Kongo bado hakujatulia, Kongo bado kuna vita vita ambazo zinaendelea huko, bado kumechafuka, bado hakuna utulivu kabisa. Kwa hiyo anafanya hivi ili aendelee kuishi katika nchi ambazo zina amani, kwa sababu Kongo mpaka sasa hivi bado hakujatulia kabisa. Na ukiangalia kingine, Mayele ana familia kubwa tu mpaka sasa hivi, ana familia, ana watoto, ana mke, ana ndugu pia ambao wanamtegemea. Kwa hiyo inabidi aendelee kucheza mpira ili aendelee kupata pesa kuweza kuendelea kuwasaidia ndugu zake, watoto wake, mke wake. Inabidi aendelee kucheza mpira ili aendelee kufanya kupata pesa ili aendelee kusaidia familia yake. Ikiwa hatacheza mpira basi atakuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu kuna ndugu ambao wanamtegemea, kuna familia kama hivyo, vitu vingi sana ambavyo inabidi avifanye. Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema, ambaye aliziteka hisia za walio mashabiki wengi Tanzania, lakini sio Tanzania tu, hata timu nchi zingine walikuwa wanapenda sana jinsi ambavyo alikuwa anatetema, hasa kwenye upande wa kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho na ubingwa barani Afrika, jinsi ambavyo alikuwa akitetema. Kumbe kuna timu mbalimbali zilikuwa zinamtizama. Ndio hivyo ameamua kuvunja rekodi hiyo ya kuweza kutuma salamu Zake kuomba msamaha kwa Yanga ili waweze kumruhusu aweze kurudi Jangwani kuendelea kutetemesha kama alivyokuwa anatetemesha. Hatujui, ni swali gumu kwamba atakaporudi ataendelea kuwa kama alivyokuwa zamani au atakuwa amebadilika, lakini tofauti lazima utakuwepo mpaka aje arejee kwenye kiwango chake. Itabidi ichukue muda sana, itabidi afanye mazoezi ya nguvu sana ili aweze kurudi kwenye ubora wake. Ngoja tuone, maana uongozi wa Yanga wenyewe unasema hauna kinyongo naye, lakini ndio hivyo. Lakini inasemekana kwamba bado uongozi wa Yanga bado unafikiri kwa makini sana hili uweze kufanya nini. Wewe unadhani itakuwaje? Uongozi wa Yanga unadhani ufanyeje? Umruhusu Mayele arudi Yanga au usimruhusu? Wewe una maoni gani? Tuma komenti yako, tuma maoni yako hapo na sisi tutayapitia, lakini kumbuka tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe kusitu, endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Lakini unaweza kunifollow huko Instagram kwa jina la Sam Media TZ, na hii ni Sam Media.